Bomba FM Mbeya.
Kwanza niwashukuru wote kwa kuweza kufika kuungana nasi siku ya leo kwa ajili ya kufanya press hii ambayo tulikuwa tumeiandaa siku kadhaa zilizopita nyuma. Lengo kubwa la kukutana hapa ni kuzungumzia juu ya jambo gani ambalo linafuata baada ya kumalizika kwa tamasha la ngoma za jadi ambalo kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu lilifaana kwelikweli. Lakini pia niwashukuru viongozi wote wa kiserikali, lakini pia niwashukuru wana michezo wote, kwa maana kwamba wale wasanii wenyewe waliocheza, kwa maana kwamba wale wachezaji wa ngoma za asili pamoja na wakazi wote wa jiji la Mbeya kwa namna ambavyo walijitokeza. Sasa siku ya leo tunakwenda kufanya uzinduzi ama tuseme mwendelezo wa kile ambacho huwa tunakifanya. Sisi kama Tulia Trust hatujawahi kuwa na jambo dogo, na kila jambo tunapolifanya huwa tunahakikisha lazima liwe na mwendelezo, na si kuishia kwenye mwendelezo tu, lazima liwe na mwendelezo mzuri. Sasa msimu huu tutakwenda kufanya matukio matatu kwa wakati mmoja ambayo yote yatafanyika ndani ya mwezi wa 11. Kwa maana ya kwamba tutakuwa tuna Tulia Street Talent Competition ambayo hii na mwaka wa msimu huu utakuwa ni msimu wa 7 tangu kuanza kufanyika kwa mashindano haya. Na tunaamini kufanyika kwa mashindano haya kunafungua fursa za kiuchumi, lakini pia hata kwa wasanii wenyewe kuweza kujenga uzoefu wa namna ya kutumia majukwaa, na vipengele ambavyo vitakwenda kushindanishwa kwenye Tulia Street Talent Competition ni vipengele vile vile, kwa maana kwamba tutakuwa tuna watu wa kuimba, tuna watu wa dance, tuna watu wa fashion, tuna watu wa comedy. Na tunaamini kwamba msimu huu utakuwa tofauti kabisa na misimu mingine yote ambayo tumewahi kuifanya. Na hilo ni kawaida yetu sisi Tulia Trust. Tunapolifanya jambo, basi inapokuja jambo la pili, kwa maana kwamba msimu unaofuata tunahakikisha lile linalokwenda kufanyika linafanyika kwa ubora zaidi ukilinganisha na msimu uliopita. Kwa hiyo mashindano haya yataanza tarehe 17 mwezi wa 11 hadi tarehe 19 mwezi wa 11, viwanja vya ndege vya zamani pale Old Airport, ambapo ndipo tulifanyia tamasha la ngoma. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, pia niwakaribishe sana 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 wale wajasiriamali wote ambao wanatumia fursa hiyo kama sehemu ya kujiongezea kipato, kama ambavyo walifanya biashara kwenye msimu uliopita wa tamasha la ngoma za jadi. Na hakuna gharama yoyote ya usajili, aidha kushiriki kwenye kushindana, lakini pia kuja kufanya shughuli zako pale, hakuna gharama yoyote ya usajili ama kuja kufanya shughuli zako. Kwa hiyo kila kitu kinafanyika ni bure, na tutakuwa tuna washindi, jumla ya washindi watatu, kwa maana kwamba tutakuwa tuna mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Baada ya kumaliza tukio hilo, basi tunategemea tarehe 21 mwezi huo wa 11 tutakuwa tunazindua rasmi msimu wa nne, msimu wa tatu wa Tulia Dice Competition ambayo itakwenda kufanyika hapa jijini Mbeya. Sasa hii Dice Competition itafanyika kwa maana kwamba hapa Mbeya mjini tu, lakini hii Tulia Street Talent Competition yenyewe itahusisha sasa wasanii kutoka pande zote za Tanzania, kwa maana kwamba Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo wale ambao tayari basi watafuata utaratibu ambao umeshawekwa, watapiga simu lakini kuweza kujisajili. Lakini kwa wale ambao wako Mbeya, fomu zinapatikana pale ofisi ya Uyole Magazine, lakini Rungwe ziko ofisi ya Tulia Trust ambayo ipo mtaa wa Posta na
Lengo la mashindano haya ni kushindanisha michezo ya kete. Nikisema michezo ya kete, basi tunakuwa tunamaanisha kwamba michezo yote ambayo inatumia kete sisi tunakwenda kuishindanisha. Pale tutakuwepo na bao, tutakuwepo na pool table na draft. Na kwa upande wa bao tumeligawanya katika kategori mbili, ambapo kategori ya kwanza itakuwa ni bao la Kiswahili ambalo bao hilo amelicheza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo pia tunamwenzi baba wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia bao la pili ni bao la kienyeji ambalo linachezwa sana hapa Mbeya, ambalo linajulikana kwa jina la bao la Ngwanji, ambalo ni bao la Kisafwa. Kwa hiyo nalo hilo pia tutalishindanisha. Lakini sambamba na michezo hiyo mingine ambayo ni pool table, pia na draft. Hizo nazo pia tutazishindanisha. Na fursa hii kimsingi ni kwamba ilikuwa imesahaulika sana, lakini tunataka kuzibadilisha michezo hii ya kete kutoka kwenye michezo ya kujifurahisha na kuingia kwenye michezo kuwa fursa ya kiuchumi. Hii itawasaidia wananchi wa Mbeya, lakini pia na Watanzania wote kwa ujumla ambao wanaweza kushiriki kwenye mashindano haya kuweza kujipatia kipato chochote kulingana na ushindi ambao wanaweza wakawa wameupata. Na utaratibu wa kuweza kuwafikia watu hawa kwa upande wa jiji la Mbeya, wao tunawafikia kwa kila kata, na mashindano haya tutaanzia katika ngazi ya kata, pia tumezitawanya katika ngazi ya kanda, na hatua ya mwisho tutamalizia katika ngazi ya fainali siku hiyo ambapo tutakapokuwa tukihitimisha siku ya tarehe 25 au 26. Lakini kuanzia tarehe 21 tutakuwa tunaanzia katika ngazi za kata, na hii inajikita sana Mbeya mjini, lakini haijafunga milango ya kuwaruhusu watu ambao wanatoka nje ya Mbeya kushiriki, kwa maana ya kwamba watu wanatoka nje ya Mbeya kushiriki wanao nafasi na wanao fursa hiyo, lakini walengo wakuu ilikuwa ni Mbeya mjini, lakini na wale wengine wanaotamani kutoka nje ya Mbeya na wao tunawakaribisha, ila wao utaratibu wa kuweza kushiriki nasi ni kuweza kufanya mawasiliano na sisi kwa namba 0755 90 39 38. Na michezo hii haishiriki mtu mmoja, hapana, inashiriki timu. Kwa hiyo kwa kila mchezo watu watatengeneza timu yao na wataweza kuisajili na itaweza kushiriki kwenye mashindano haya. Na timu haipaswi kuwa na watu chini ya 7 na haipaswi kuzidi watu 10. Kwa hiyo timu moja inapaswa iwe na watu 7 mpaka 10. Kwa hiyo tunawaarifu ndugu wananchi na wale wote ambao wanatamani kushiriki mchezo wetu huu wa Tulia Trust Dice Competition 2023 waweze kujisajili. Kwa upande wa Mbeya mjini, timu ya taasisi ya Tulia Trust itapita kila kata kwa ajili ya kuweza kuzitambua timu ambazo zitakazoweza kushiriki, lakini kwa upande wa nje ya Mbeya mjini, basi wao wataweza kujisajili kwa kuweza kutupigia simu ambazo nimeweza kuzitaja hapo nyuma. Karibuni sana, na tunaamini kabisa ya kwamba mchezo wa kete ni mchezo ambao ni mzuri na ni pendwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania. Na hata juzi tunaona timu ya taifa ya Tanzania imeweza kufuzu kombe la dunia kwenye upande wa pool table kwa ajili ya kuweza kwenda kushiriki kombe la dunia. Kwa hiyo hii ni wazi ya kwamba kumbe sasa michezo hii inapaswa ipewe nguvu zaidi, na sisi timu yetu ya Mbeya iliweza kwenda kushiriki mashindano ya taifa, lakini kwa bahati mbaya timu yetu ya Mbeya iliweza kutoka. Hii inaonyesha ni wazi kabisa kwamba kutokea kwenye mchezo huu wa Tulia Trust Dice Competition ambao tulifanya msimu uliopita, basi timu yetu ya Mbeya iliweza kujipanga na iliweza kwenda kushiriki katika ngazi ya taifa kwa maana ya ligi kuu ya Tanzania ya mchezo wa pool table. Tunatamani sana na michezo hii mingine pia tuione katika level hizo. Kwa hiyo ndugu wanahabari na ndugu wa Tanzania wote kwa ujumla, tulitamani sana kuyafikisha haya kuhusiana na michezo hii ya kete. Mchezo wa kete ni fursa, sukuma kete, pata mkwanja. Karibuni sana ndani ya taasisi ya Tulia Trust. Asanteni sana.
Jina naitwa Nox M, nafahamika sana kama mzee wa tangazo, tangazo, tangazo. Mtaani watu wananiona sana, lakini pia na content nyingi kama mjeshi wa mchongo ambayo saizi haipo exciting. Jambo kubwa ambalo mara nyingi huwa napenda kufika hapa, hata ningekuwa Dar es Salaam, napenda sana juhudi za mheshimiwa. Mara nyingi huwa napenda kushiriki kwa sababu juhudi zake nazipenda. Katika Tanzania tukimtoa kiongozi wetu ambaye ni rais, sisi pia tumebahatika kuwa na mbunge ambaye anashughulika sana na wananchi wake. Hii inabidi watu wa Mbeya tujipongeze kwa hilo. Ni mbunge ambaye sisi tulimkabidhi jimbo kama kiongozi atakayetuletea maendeleo kwenye jimbo, lakini pia ameleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Mfano mzuri, kugawa bima za afya ni jukumu la familia, lakini amelichukua mbunge wetu. Kitu cha pili ni vipaji. Sisi zamani tulizoea THT ndio jengo kubwa Tanzania linatoa vipaji, lakini tumebahatika kuwa na mheshimiwa ambaye anatufikia kwenye vipaji vyetu mtu mmoja mmoja, na kwa hilo ushahidi upo wazi. Before kwenye ngoma za asili tulikuwa tuna marathon. Hii ni kuhakikisha wana Mbeya kila kipaji kinafikiwa. Vipaji vyake pia napenda kuvishukuru kwa sababu sio vipaji vinavyohitaji elimu. Tulitoka kwenye mbio, hakuna mbio zinazohitaji elimu. Tulitoka kwenye ngoma, hakuna mcheza ngoma anayehitaji elimu. Sasa tunaingia kwenye kucheza. Na fursa hizi Mheshimiwa, ndio zinakuwa za bure, tulikuwa tunafanya bure. Sasa hizi ukiingia disco watu wamelipa hela ili wacheze. Sasa hizi tutalipwa sisi tutakapokuwa tumecheza vizuri, si ndio? No. Yeah, so ni fursa ambazo hazihitaji, kama mtu wewe ni mwana Mbeya hauna sababu hata moja ya kutokushiriki, kwa sababu ni fursa ambazo ziko bure, zinahitaji kipaji tu ulichopewa na Mungu ili uweze kushiriki. Kwa hiyo nishukuru sana taasisi, kwa sababu wanasema unaposhukuru kitu ulichopewa mshukuru na aliyetoa. Salamu nyingi sana zimwendee mheshimiwa, asituchoke, azidi kutubunia vitu vingi ili vijana wake tuweze kufaidika kwenye hii nafasi alionayo. Mimi pia nishukuru kwa kukumbukwa kwenye sekta ya comedy. Before haikuwepo, lakini baada ya kusikia kwamba kutakuwa pia kuna stand up comedy, nafikiri hicho pia ni kitengo changu, kwa kuwa sisi hiyo kwa angalau fulani tumeifanya, kwa sababu tulikuwa kwenye mashindano ya Cheka Tu pale, tumeshiriki mpaka fainali. Baada ya hapo tukawa tuna experience nzuri sasa ya stand up comedy inafahamika kama ucheshi wima. Kwa nafasi hiyo aliyotoa mheshimiwa, pia nipende kumpongeza kuona kwamba sanaa Mbeya inakuwa na wana Mbeya wanastahili kufikiwa kila engo, na mpaka sasa hivi tumshukuru kwamba hakuna kipaji alichokiacha, kwa sababu tumesikia mpira, tumesikia kukimbia, tumesikia ngoma za asili, tumesikia kucheza, tumesikia kuimba, lakini tumesikia comedy. Vipaji vingine sijui ni vya nini, lakini kufikia hapo nasema kila kijana wa Mbeya na wa Tanzania na Afrika kwa ujumla amemfikia. Nipongeze kwa hilo, lakini pia nipende kupongeza timu nzima ya Tulia Trust kwa mwaliko huu ambao wamenipatia. Nishukuru sana kwa uzinduzi huu, na nipende kusema wana Mbeya tumuunge sana mkono mheshimiwa kwenye haya matukio anayoandaa. Mimi tukio la ngoma pia nilikuwepo, niliona ambapo tumekutana watu wa Mbeya sehemu moja. Zamani tulikuwa tunasema wazee kuwaona ilikuwa adimu, lakini pale mheshimiwa alikusanya tukaona machifu, tukapata elimu ya asili ambayo kwa namna moja ama nyingine Mbeya ilikuwa kidogo hatuipati, tunaamini ipo kijijini, lakini tukaletewa mjini, tukapata burudani, tukapata kujua tamaduni yetu, tukapata kujua historia ya mkoa wetu, tukapata elimu nyingi ambayo kama vijana pengine ilikuwa inasumbua kuipata kwa namna moja ama nyingine. Nishukuru kwa hilo. Napenda niseme nifikie hapo, lakini tuna mengi ya kuongea baada ya hapa, lakini kwa leo nifike hapo. Nishukuru sana na hizi pongezi zimfikie Mheshimiwa Tulia.